And we believe the Assembly is exercising its constitutional mandate under the law and in compliance with the legal provisions. We have also been provided with the opportunity to provide our feedback in public participation exercise slated for Wednesday, 18 June 2025, and we strongly, strongly encourage all communities members to turn out in large numbers and participate in this important civic activity. The county governor has violated Chapter 6 by insulting communities leaders, including religious leaders, council of elders, youth and women leaders. This abuse culminated in the recent abuse on camera targeting the only elected woman senator in the northern Kenya, Hon Fatuma Dullo. The governor, Mr. Abdi Ibrahim Hassan, has continued to be threat to cohesion and integration at the county level. He has maliciously labeled a section of community as being cattle rustlers and fairly blamed another community of sabotaging development. He has failed to work towards enhancing cohesion and integration in generally diverse county. The governor is also accused of chronic absenteeism and is said to manage the county remotely from Nairobi, undermining efficient and effective delivery of services. Furthermore, the governor has violated the law by employing his friends and cronies in breach of the law, including 36 advisors and 31 chief officers. The governor has opportunity under the law to defend himself at both the county assembly and the Senate. We therefore urge the governor, Abdi Ibrahim Hassan, to stop using goons to destabilize the safety and security of county residents. We also urge the security arm to ensure safety of the MCAs and county residents as they exercise their constitutional right during public participation and operation of the county assembly. Katu. Lakini wakati hii ni ya assembly. Assembly wako na constitutional right. They have mandate to send the governor home. If they have done this, we need to thank them because wao wamefanya kazi yao. Sisi tukiwa hapa tuna support hawa watu because hawa wakiwa pale, sisi ndio tumeweka hapo. The sovereign power is with us. Ama lakini tulimandate hawa, sivyo? Wao wanafanya kazi yao, sisi tunapatia hawa motisha, nia, ndi wakamilishe kazi yao. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Lakini siku muhimu ni Wednesday ijayo. Wednesday, sivyo? Kesho kutwa, watu ya Isiolo, kama kweli wewe uko na huruma na watu yako, binafsi yako, watoto yako, jamii ya Isiolo, hiyo tarehe Wednesday, each ward, nadhani hiyo participation imetumwa, that letter imetumwa kila mahali, notice. Lazima tujumuike, tusiseme Turkana, tusiseme Borana, tusiseme kabila fulani. Hii ni hali ya kufa na tuko pamoja. Kuna watu wanapiga kelele wanasema sisi ni Council of Elders, wanajidai kila mahali. Hiyo ni uongo. Tumekuta mara ngapi? Hawa ni wakora, wanatafuta tumbo zao.
Na tunaona ya kwamba MCAs wameona ni vyema hii mjadala wa kuimpeach governor ukuje, kwa sababu resources zetu zote zinafaidi watu wa Nairobi na kaunti zingine. Wherever sisi ambaye ni watu wa Isiolo ambaye tumeallocatiwa bajeti hii iweze kusaidia watu wa Isiolo, hatuioni. Hata baada ya impeachment, pesa yetu ambayo imetumika vibaya na ambaye imeporwa, tunaomba MCAs muendelee kufuatilia. Hii ni sauti yangu kama mpiga kura, nikiomba ya kwamba impeachment tumemalizana ne, iliyobaki ni kufuatilia baadhi ya pesa ya wananchi iliyoporwa iweze kurudi isaidie mwananchi wa Isiolo aliyetengewa.
Kuna watu wanakufa na njaa. You are misusing our county money and that is why you are going. We have given you a grace period of 2 years. You did not work. So you are going because this, like, you are misusing our county Resources. Unapeleka pesa Nairobi. There is no cash flow in Isiolo. People are suffering. County employees don't have money. County employees don't have money. Chief officers don't have money. There is no circulation of money in Isiolo County. That is why we want you to go. So don't find it as a personal thing. This is not about you. This is not a one-man show business. Just so you know, stop sabotaging a constitutional process. And impeachment is a constitutional process. Kindly.
Mimi ndio nimekuwa adui ya Guyo tangu alipoingia kwa kiti, na saa hii mimi ninashukuru sana kwa.
Isan amma hojjetanii nam dhibii wanni ittiin kennanii wanni kun namsumbuu jirti. Akka kan qabne moo akkan hin qabne? Harka ol fudhadhaa nami garri akka qabdan. Kayole isaan deem feetan moo isaan deem? Isaan qubqaba nami nam garii qubqaba ammoo qubqabu. Kayole aende! Kayole aende! Kayole aende! Salaam alaikum.